Wanaingizwa kwenye registry wale ambao wanafanya CT scan. Yani ili kujua na stroke lazima ufanye CT scan, uconfirm na stroke ya namna gani. Sasa kwa takwimu za miezi 3, watu ambao walibahatika kufanya CT scan walikuwa ni 59. Unaweza kuimagine kwa siku unapata watu wa stroke wangapi? Watu 59. Kati ya watu 59, watu 32 walikuwa na umri wa chini ya miaka 60. Chini ya miaka 60 au watu walipata stroke. Na kuna wengine na miaka 36, kuna watu wa miaka 39, kuna watu na miaka 40, kuna mdogo kabisa ambaye alipata stroke alikuwa na miaka 28. Kwa hiyo haya magonjwa kama tulivyosema yanasababisha sana premature death, vifo vya kabla ya umri ulivyokuwa unategemewa. Lakini watu 27 ndio walikuwa na stroke zaidi, walikuwa na zaidi ya miaka 60. Lakini pia tuliona kati ya watu 11 walifariki ndani ya hospitali. Sasa unajua kuna muda tena ukimdischarge, kuna wengine wanafariki baada ya kudischargiwa. Kwa hiyo watu kuna ni asilimia 18 watu ambao walipata stroke waliweza kufariki wakiwa hospitalini. Lakini pia kuna takwimu ambazo study ambazo zimefanyika. Kuna study ambayo ilifanyika Muhimbili mwaka 2020, miaka 3 iliisha. Waliona walikuwa wanafuatilia wagonjwa wao wanaopata stroke. Kwa ndani ya siku 30 watu walikuwa wamepata stroke, asilimia 61 walikuwa wanakufa. Yaani watu 100 wamepata stroke, wanawafuatilia kwa siku 30, asilimia 61 wanakufa. Lakini pia kuna hii study ambayo ilifanyika Bugando mwaka juzi 2022, waliwafuatilia wagonjwa kwa siku 30, watu ambao walidischarge walikuwa na stroke, asilimia 37 walifariki. Kwa hiyo kidischarge watu 100 ambao walikuwa na stroke, 37 wanafariki ndani ya siku 30. Kwa ni vizuri sana kuelewa kuhusiana na magonjwa haya ambayo sio ya kuambukizwa kwa sababu ya umuhimu na jinsi ambavyo vinaleta shida kubwa katika
Na kubadilisha mienendo ya tabia. Kama hapa tumefundishwa kufanya mazoezi, wengi tunakaa ofisini tu. Somo la kwanza, kama ukuwepo umechelewa, tunakaa tu maofisini na tunapata magonjwa mengi yasiyoambukiza kama presha, kisukari. Lengo letu ni kwamba tubadilike. Lakini kwenye biashara, lengo letu ni kama dada alivyouliza, wajasiriamali tubadilike, tuwe wawekezaji au watu tunaoajiri. Lakini mwisho kwenye kaya na familia, kwenye ndoa zetu na familia zetu tubadilike, tuwe wazazi bora, baba bora.